Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo wa Azam Football Club wakiwakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo umemalizika kwa Azam Football Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba Sports Club, goli ambalo limefungwa na Prince Dube dakika ya 35 ya kipindi cha kwanza. Huu ni mchezo wa kwanza wa Simba Sports Club msimu huu wa 2022-2023 kupoteza katika michuano hii ya ligi kuu Tanzania Bara, na ni alama ambazo tatu wamezidondosha katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiondoka nazo Azam. Azam Football Club wameamua kuvunja rekodi ya Simba Sports Club kuto kupoteza michezo sita ya ligi kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo wa saba siku hii ya leo wameweza kupoteza kwa bao 1-0 kutoka kwa Prince Dube. Rekodi ya kocha Juma Mgunda imevunjwa na hawa Azam Football Club leo katika mchezo huu wa ligi kuu Tanzania Bara. Goli hilo ni goli ambalo watu wengi hawakulitegemea sana kutoka kwa Prince Dube, ambapo walijua ni pasi ambayo anaweza akaitoa Prince Dube, lakini aliweza kupiga mkwaju wa moja kwa moja na Aishi Manula hakuweza kuona, ukaweza kuingia nyavuni. Kwa hiyo goli hilo limepatikana kipindi cha kwanza tu na Simba Sports Club wameshindwa kulirejesha goli hilo mpaka mchezo ambapo umemalizika dakika 90 kwa Simba Sports Club kupoteza mchezo huo wa kwanza wa ligi kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022-2023. Mchezo huo nadhani wewe unaweza ukawa umeutazama na kuangalia kiwango ambacho Azam Football Club wamekionyesha siku hii ya leo katika mchezo huu ambao hawakutegemea kama wanaweza wakapata matokeo mbele ya Simba Sports Club ambao wameweza kuwa bora katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hata katika michuano hii ya ligi kuu Tanzania Bara wakiwa hawajapoteza mchezo wote. Na hii ni mara ya kwanza kwa Simba Sports Club kuweza kupoteza mchezo huu katika michuano hii ya ligi kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022-2023. Acha maoni yako juu ya mchezo huu ambao umechezeka siku hii ya leo, Azam Football Club wakiwakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.